Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi cha Vijana Wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku za Alhamis majira haya ya saa 2 kamili. Itakuwa vizuri tukasema kwamba ni kwa majira ya saa za Afrika Mashariki. Karibu sana, mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nikwambia karibu ukaribie. Na leo kama ilivyokuwa kawaida, vipindi vyote vya vijana hapa huwa tunajadili mada mbalimbali ambazo hasa hasa zinawahusu vijana. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, ndio jina langu, niko na mgeni wangu hapa. Itakuwa vizuri yeye akajitambulisha ukamfahamu, alafu nitakutajia mada gani tunaijadili hii leo na tunaenda moja kwa moja kuiangalia mada hiyo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sharif Albashir Abdallah.
Naam, Sharif Bashir Abdallah ndio huyo mgeni wetu hii leo, tutazungumza naye hapa. Na kufahamishe tu kwamba mtazamaji, hapo baadaye utapata nafasi ya wewe kushiriki nasi moja kwa moja katika kipindi hiki kwa kupiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako. Lengo kuu ni kushirikiana kwa ukaribu sisi na wewe katika kuizungumza mada hii ya leo ambayo tunasema, je, ni jambo zuri kwa vijana kutenga siku maalum ya kupendana? Hii tunataka tuangalie sisi vijana, tunatakiwa tuwe na upendo, na tukizingatia Mtume Muhammad katika hadithi yake alisema kwamba peaneni zawadi mtakuja kupendana.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lengo kuu ni upendo, na sisi kama vijana, na tunaangalia sana vijana kwa sababu tunaambia vijana ndio taifa la kesho. Tutakachokiandaa leo ndio litakuwa kesho. Sasa tunaandaa maisha yetu
Naam.
kwa uzuri kabisa. Nikwambie mtazamaji, karibu. Pia matangazo haya yako live katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2. Kwa wale ambao wako mbali television yao hivi sasa na unafahamu kwamba wanafuatilia matangazo ya Africa TV, basi waambie wanaweza kutazama huko moja kwa moja katika simu zao za mkononi. Halikadhalika pia kipindi hiki utakipata baada ya muda mfupi katika chaneli yetu ya YouTube inajulikana kwa jina la Africa TV2. Pia kote huko unaweza ukatufuata. Nikufahamishe pia unaweza ukatoa maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina hilo la Africa TV2. Pia unaweza kutumia maoni katika ukurasa wangu wa Instagram, unanifollow alafu unaniandikia katika akaunti inayojulikana kwa jina la Mohamed Mdose, yani MOHAMMEDMDOSE. Karibu sana mtazamaji, na moja kwa moja tuanze mada yetu tulioweka mezani hii leo. Albashir, mimi napenda kuita jina hilo kutokana na jina limekuwa maarufu sana, Albashir.
Naam. Naam. Naam.
Tunaangalia, je, ni sawa sisi vijana kutenga siku maalum ya kupendana? Lakini kabla tujaanza kuenda mbele zaidi katika hicho, hebu tupitishe kwanza tuangalie maana halisi ya upendo ni nini.
Kiukweli kwa namna hii upendo ni jambo ambalo lipo katika maisha ya mwanadamu. Tunatakiwa tupendane siku zote za maisha yetu. Lakini pia upendo huu huu unatofautiana, yani umegawanyika katika mafungu tofauti. Upendo wa kupendana kama viumbe ni upendo ambao hauna kikomo. Tunaweza tukapendana popote pale, haijalishi kabila wala dini. Kila mtu anatakiwa ampende mwanadamu mwenzake. Na upendo mwingine ni huu upendo ambao unakuja katika njia ya mahusiano.
Ambayo mnaweza mkapendana na mtu lakini hamna mapenzi yale ya mahusiano, na mnaweza mkapendana na mtu huku mna mapenzi ya mahusiano. Kwa hiyo upendo kama upendo kwa namna hii kwamba upendo ni kitu ambacho kwanza kipo kwenye maisha yetu sisi wanadamu, lakini tuangalie sasa huu tofauti uliopo katika kupendana. Kuna watu wanapendana kwa ajili ya mahusiano ya kimapenzi na kuna watu wanapendana kama upendo na hakuna mahusiano ya kimapenzi.
Mm.
Sasa kwa namna hii tutapata kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kutuwezesha sisi kupata kuliweka hili swala sawa na kila mtu apate kuelewa kilichokuwa sahihi ili akifuate kitu hicho.
Naam, bila shaka mtazamaji umeweza kupata maelezo hayo mafupi kuhusiana na mapenzi.
Naam.
Lakini kwa lugha pana kabisa, mtu akizungumza mapenzi huwa anaona kama ile mahusiano kati kama ya mke na mume, yani ile ni moyo katikati yake unakuwa umefanya bonding kwamba huyu anampenda huyu, huyu anampenda huyu. Labda hebu tuingie katika hilo.
Huyu anampenda huyu kwa maana ya mahusiano ya kimapenzi.
Naam. Mm.
Kitu ambacho kipo ni kwamba watu tunapendana, lakini tuangalie kwanza katika masuala ya pointi moja ya mahusiano ya kimapenzi. Tuachane na upendo huu wa kawaida ambao tunapendana. Unaweza baba anampenda mtoto, kaka anampenda dada yake, jamaa wanapendana. Kwa hiyo tuachane na huu upendo huu, tusimame katika upendo ambao ni upendo upo katika njia ya mapenzi ya kimahusiano. Upendo huu ambao upo katika njia ya kimapenzi, yani mahusiano ya kimapenzi, ni upendo ambao sisi kama vijana kwanza tunatakiwa tuwe na tahadhari kubwa sana, kwa sababu kupenda ni jambo ambalo lipo katika maumbile ya mwanadamu, na pia tumeamrishwa tupende au tupendane.
Mm. Mm.
Lakini njia ya kupendana sasa ndo tunatakiwa tuangalie ni njia ipi iliyo sahihi kwetu sisi kupendana. Njia iliyo sahihi ni mtu anayempenda mwenzake kumuoa. Kwa njia hii ya mahusiano ya kimapenzi ndo njia sahihi.
Hiyo ndo njia sahihi hiyo. Mm.
Ukimpenda mtu kwa maana ya kimapenzi unatakiwa umuoe. Na ukiwaona watu wamependana kwa maana kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi na wakaingia katika ndoa, hao wamependana kweli kweli na mapenzi.
Hapo nikurudisha kidogo, umesema kwamba ukimpenda mtu lazima umuoe, kwa maana mwanamke hana ile moyo wa kupenda, ama
Mwanamke ana nafasi ya kupendana. Nazungumza watu hawawezi kuwa pamoja bila kupendana.
akipenda aolewe.
Kwa hiyo ukipenda na huyu anakupenda, mnapendana, mnaoana.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Ushanifuata vizuri?
Mm.
Kwa hiyo kule kupendana sasa ndo kunatakiwa kuwe na njia iliyokuwa sahihi.
Sahihi. Yeah.
Na njia sahihi ya kupendana, mapenzi ya kimahusiano, ni kuwa kwenye ndoa. Na ukiwaona watu wanasema kwamba tunapendana lakini hawapo kwenye ndoa, hawa watu mapenzi yao hayachukuliwi na umuhimu sana kwa sababu yapo nje ya taratibu tulizowekewa sisi wanadamu tukiwa kama wanadamu wa kiume na wa kike. Sasa sisi vijana tunatakiwa tuangalie ule utaratibu uliokuwa salama kwetu. Na utaratibu salama katika maisha yetu ni kupendana katika njia iliyokuwa salama ambayo ni kuoana, na sio kupendana mahusiano ambayo mfano ilivyo leo. Watu wameona urahisi sana wa kuwa kwenye ndoa, yaani wameona ugumu sana wa kuwepo kwenye ndoa. Watu wameona ugumu sana kuwepo kwenye ndoa kwa sababu ya kule kuwepo na urahisi sana katika mahusiano ya kimapenzi ambayo hayana ndoa. Na si ajabu utamsikia binti anakuambia mimi sipo tayari kuolewa, sijajipanga. Muulize binti hajajipanga kivipi? Kwa sababu mahari yeye anapewa, akishachukuliwa atawekwa ndani, yani yule aliyemuoa ndo atakayemhifadhi, mavazi atanunuliwa, chakula atanunuliwa, kila kitu atapewa.
Eh. Jukumu lote atakuwa yeye. Mm.
Hajajipanga vipi?
Labda yajipanga kupokea.
Kujipanga kupokea sawa, hajajipanga kupokea.
Eh.
Muulize swali pia, hajajipanga kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo hayana ndoa?
Mm.
Kwa sababu tunafundishwa sisi kwamba katika mazingira ya kimaadili, shanifuata vizuri, yaani maadili kwamba unapokuwa katika hali fulani ya kiumri Baada ya kutoka kwenye kipindi kile cha mwanzo cha utoto kile, unaingia katika, yaani unavuka baleghe, unaingia kwenye baleghe sasa.
Mm. Cha utoto.
Yaani hapo unatakiwa, yani ni mtu ambaye tayari ameshajua zuri na baya, ashajua kitu ambacho kina manufaa na ambacho hakina manufaa.
Na baya.
Kwa ukishajua kitu ambacho kina manufaa, lazima ukifuate kile kitu, kwa sababu unajua ndani yake mna manufaa makubwa, na ujitenge na hichi kitu ambacho ndani yake mna madhara. Na kilichopo na manufaa ni kule kupenda ambako kupo katika njia sahihi ya kuwepo kwenye ndoa, na kule kutokupenda ambako, yani kule kupenda ambako hakupo kwenye mstari uliokuwa salama. Hili ndio jambo ambalo sisi vijana wa kiume na wa kike tunatakiwa tutafakari sana, kwamba maisha yetu sisi hatuishi hivi hivi tu, ni maisha ambayo tumewekewa uangalizi wa hali ya juu, na uangalizi huu inatubidi tuwe makini sana, kwa sababu maisha yetu mbeleni yanachunguzwa hapa duniani na mbeleni yatakwenda kwenye mizani, kwa maana mahakama. Na hayo mahakama mbele ya Mwenyezi Mungu, nayo
Mbele ya Mwenyezi Mungu kwa maana hiyo. Maana itabidi tuwafunulie watazamaji kwamba
mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hapo sasa ndo tutaona natija ya kile tulichokuwa tunakifanya duniani. Kupitia hali hii imefika hatua mpaka watu wengi leo, imefikia hatua duniani watu wameliadhimisha jambo hili na kuliwekea umaalum. Shanifuata vizuri kwamba leo ndo siku ya wapendanao. Al-amthila, nachukulia mfano kwamba leo ndo siku ya wapendanao. Huyu huyu aliyesema kwamba mimi sijajipanga kuolewa yumo kwenye kusherehekea siku ile ya wapendanao.
Yumo katika
Huyu huyu kijana aliyosema mimi sijawa tayari kuoa, sijajipanga, yupo kwenye kusherehekea hiyo siku ya wapendanao. Ukimuuliza swali, we hujajipanga, we pia hujajipanga, we mwanaume na we mwanamke hamjajipanga, iweje sasa mnakwenda kusherehekea jambo hili? Iweje sasa mnakwenda kusherehekea jambo hili? Kwa maana hii kwamba binadamu tukiwa kama vijana, hususan vijana sisi tunatakiwa tuwe makini sana na tujitenge na zile njia ambazo sio salama katika maisha yetu. Tubaki katika njia ambazo ni sahihi kwetu ili maisha yetu yawe vizuri. Naam.
Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka kipindi ni Vijana Wetu, na hii leo tunaangalia, je, ni sawa vijana kupanga siku maalumu ya kupendana? Hilo ndio swali letu kuu, lakini tuna kwanza kuangalia nini maana mapenzi na mapenzi yamegawanyika sehemu ngapi? Kama ndugu yangu hapa alivyozungumza, mgeni wetu wa hii leo amezungumza mapenzi ni mahusiano ya kupendana. Kuna mapenzi ya mahusiano na kuna mapenzi ambayo ni ya muunganiko, kama mtu afanya kazi kwa wafanyakazi wao wanapendana.
Naam.
Kadhalika akaelezea aina ya mapenzi, akasema kuna mapenzi ambayo yako sahihi na kuna mapenzi ambayo hayako sahihi. Katika labda faida sasa tuangalie haya mapenzi yaliokuwa sahihi yana faida gani na haya mapenzi ambayo si sahihi ama si rasmi yana hasara gani?
Sisi vijana wa kiume na wa kike tunatakiwa tufahamu kwamba mapenzi ambayo yako sahihi, haya mahusiano ya kimapenzi ambayo yako sahihi ni ya kuingia kwenye ndoa, na faida yake ni kubwa sana. Kwanza, inaifanya heshima yako kuwa juu. Unapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ndani ya ndoa, heshima yako inakuwa juu. Ina maana unathaminika.
Heshima inakuwa vipi kwani?
Yaani heshima yako inathaminika kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anajiheshimu, kwa sababu mtu aliyekuwa katika jambo sahihi, heshima zake huwa zinabaki kama zilivyo.
Unakopesheka mtaani?
Ehe, yani mitaani wewe haupo kwenye mikwara mbalimbali na kadhalika. Kwa unajikuta upo kidogo na heshima fulani yule
Vijana wanasema kwamba ukioa hata ukienda dukani kukopa unakubaliwa, kwa sababu
unakopeshwa kirahisi tu kwa sababu anajua huyu ni mwanafamilia, huyu ana familia na anaishi vizuri, hawezi kutoroka.
hawezi kutoroka, lakini ukiwa jeshi la mtu mmoja
We bwana we, nasikia bwana wewe utahama hapa au mambo yatakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo mapenzi ya mahusiano ya kimapenzi ambayo ndani yake kidogo yana yale manani, kwa maana hii kwamba faida iliyopo kwenye mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ambayo yapo ndani ya ndoa yana faida. Kwanza, heshima yako kuwa juu, ina maana utaheshimika na kuthaminika pia. Pili, utaonekana ni mtu mwenye umuhimu sana katika jamii. Watu watakuhitaji katika ushauri, watu watakuhitaji katika kuwatengenezea mambo yao. Watu watakuhitaji katika ushirika na mambo mengi zaidi, kwa sababu wanajua huyu mtu anayo akili, kwa kuwa anaongoza familia, basi na jambo letu hili atalisimamia vizuri.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameoa inaonekana
Kwa mtu ambaye ameoa yuko timamu, akili yake imetulia, huyu anajua kwamba nikifanya hichi familia yangu itapata tabu, nikifanya hivi mke wangu atatabika au mwanangu atatabika. Kwa hiyo mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo kwenye ndoa yanampa mtu yani uelewa wa ziada, ili ajue kwamba lazima ili jambo nilijulie na mbadala wake, ili nikifanya hivi liwe hivi au zaidi ya hivyo.
Nataka tukimaliza kipindi leo hapa tupate hata watu watatu watakaoweka nia ambao wataoa. Hebu kwa sababu kuna hapa hapa pia wanafanya kazi wenzetu bado hawajaoa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Kwa hiyo
Umeona, hili ni jambo ambalo kidogo tunaendelea kuwashauri vijana, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunatakiwa tuwe mfano wa baadaye, kwa sababu sisi ndo tunayehitajika huko mbele. Wale ambao wapo umri wao tayari, sisemi kwamba wao ukiwa mzee ndo unakufa mapema, yani naongea hivi kwa maana kwamba baada, kwa sababu mtu akiwa mdogo ina maana ana maisha yake mengine ya baadaye.
Ndio Kwa sababu hakuna tena stage baada ya uzee.
Ushanifuata, hakuna stage nyingine baada ya uzee. Ukishatoka uzee, ukistaafu wewe hapo mambo yako yanakuwa ndio hivyo. Ukichoka sana, ukiwa yule mzee sana, unaishi katika mazingira ya dhiki, ushaelewa eh? Ukishika mazingira ya dhiki na matokeo yake una kaburi linakuwa linakusubiri, pamoja na vijana pia kaburi linawasubiri. Kwa hiyo mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo kwenye ndoa yana manufaa makubwa kama tulivyozungumza, heshima kuwa juu, yani kuthaminika, pia kuwa mtu ambaye unayetumainika, watu wanakutumainia katika masala mbalimbali. Pia katika mahusiano haya ambayo ni ya kimapenzi yapo kwenye ndoa, yanamfanya mtu ajikute katika mazingira ya kuongoza watu. Ushanifuata vizuri?
Kwa sababu unaongoza familia kule.
Kuongoza,
Kwa hiyo
kwa sababu unaongoza familia, pia unaweza ukapewa kitengo na ukakiongoza pia, kwa sababu kama unajua mke wako akifanya jambo hili ni libaya, unamrekebisha, basi pia watu wengine unaweza kuwarekebisha.
mtazamaji, tunazungumza hapa sisi wote tumeoa.
Ushanifuata vizuri? Sisi tumeoa, mimi nimeoa, wewe umeoa, alhamdulillah.
Ila uzuri wewe umenipita kidogo.
Inshallah katika hili Allah azidishe kheri.
Wewe una mathna mimi na mmoja.
Allah basi Allah atakujalia na wewe utakuwa na mathna inshallah.
Inshallah.
Katika hili shekhe, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwamba sisi vijana tunatakiwa tulielewe hili. Pia ukiwa kwenye mahusiano ambayo ndani yake yana ndoa, mahusiano ambayo yana ndoa inakufanya uwe ni mtu mwenye kuwa karibu sana na muumba wako, kwa sababu sisi tunajua miili yetu wanadamu, tunapokula vyakula tofauti, virutubisho vinakuwa vingi mwilini, vinajazana.
Vinajazana.
Na sisi kwa system yetu wanadamu tulivyoumbwa, ukiwa mwanaume ukibaleghe unajikuta kwenye kipindi tofauti na mwanamke pia vile vile. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ndoa, yani kwenye mahusiano ambayo yapo ndani ya ndoa, utakuwa ni mtu mwenye stara kubwa sana. Suruali yako haitoshikwa shikwa na wengi.
Tukisema suruali, mtazamaji umeelewa.
Ashaelewa tayari. Tukisema suruali ashaelewa, kwa maana kwamba suruali yako haitoshikwa shikwa na wengi. Pale utakapokuwa na haja, basi unajua tayari ni naye wa kuikidhi haja hii, suruali yako inathaminika. Lakini ukiwa kwenye mahusiano ambayo hayana ndoa, madhara yake ni makubwa sana. Matumizi bila mpango, sawa, kukesha bila kulala, kutoka bila matarajio,
Unasubiri usiku ndo uanze kuchat.
yani unasubiri usiku, kutoka bila matarajio, yani unaishi katika mazingira ambayo inakubidi kama hujamfanyia yule unayependana naye jambo, hujajihisi wewe, atakupiga chini, atakudondosha,
Atakupiga chini kweli. Alafu utajihisi kama vile
mimi si mwanaume kamili. Lakini ukiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo yana ndoa, unajua ukipata chochote kidogo, shekhe, mke wako ataridhika nacho. Ukiwa unaumwa utakuwa vizuri, hata ukiwa katika mapungufu yale katika majambo, sawa shekhe, ukiwa kwenye mapungufu katika majambo, nadhani umeshanielewa. Mkeo ataelewa kwamba huyu yupo kwenye kipindi fulani, pengine ni stress, pengine ni Kufikiria namna gani anaweza akatuongoza katika maisha yetu.
Nimekuelewa.
Lakini ukiwa kwenye mahusiano ambayo ya kimapenzi ambayo hayana ndoa, ukiwa hata una na uwezo katika majambo, basi unaonekana wewe si lolote si chochote.
Si lolote. Ehe. Na kashfa zinaendea huko.
Kashfa, yule hana chochote. Kwa nini?
Eh.
Kwa sababu unajikuta wewe ni mtu mwenye kubadilisha sampuli za watu kwenye maisha yako, na kule kubadilisha watu katika maisha yako, tena katika njia ambayo sio sahihi, kuna kupelekea kujikuta kwenye kuangamia sana, kama tulivyozungumza kwamba kutoka bila taarifa, matumizi bila mpango, na mambo mengi unayafanya bila kufikiria, kukesha bila kulala, kwa fikira tu kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Stress zisizokuwa na maana, unapiga simu haipokelewi, unasema "Yuko na nani sasa hizi?"
Stress inakuwa nyingi. Ushanifuata vizuri? Yupo na nani sasa? Atakuwa na mwingine.
Eh.
Hili ni jambo ambalo kidogo linaleta mushkili sana, na sisi vijana tunatakiwa tujihadhari.
Eh. Kabisa.
Wazazi wetu wametulea, baada ya kutuzaa wametulea, tumefika katika kipindi cha kujielewa kwamba mimi ni fulani, naweza kumsimamisha mtu nikamwambia I love you akakubali. Basi na sisi tunatakiwa turejeshe fadhila. Kurejesha fadhila kwa wazazi ni kuwathaminisha kwa kufanya jambo ambalo wakiliona wazazi wako walifurahie. Ni moja katika kurejesha, likiwa la kheri.
Na hasa likiwa la kheri. Mm.
Ushanifuata vizuri, likiwa la kheri ni moja katika kurejesha fadhila kwa wazazi wako. Leo tuchukulie mfano. Angalia asilimia kubwa sana ya vijana waliozaa au waliozalishwa, asilimia kubwa ni waliozaa nje ya ndoa au kuzalishwa nje ya ndoa.
Mm.
Unajua kwa nini? Kwa sababu ya kuweka ule urahisi wa mahusiano ya kimapenzi yasiyokuwa na ndoa.
Mm.
Kama we binti leo unajikuta ndo umeshabalehe, aidha usomi tena, ushamaliza au hujaenda shule, umeishia pengine darasa la 7, pengine umeishia form 4, ndo ushatulia hivyo, unajihisi olewa. Kazi ambayo umeiona ngumu kwamba nikiwepo kwenye ndoa nitashindwa kuifanya, basi ione ngumu pia kuifanya kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo hayana ndoa. Na tusiwe tunashangilia kila tunachopewa. Nadhani hapo utakuwa umeshanielewa ninapomaanisha kwamba kila tunachopewa.
Mm.
Unajua si maisha yetu, hususan kipindi hichi cha sayansi na teknolojia, kila kukicha mambo yanaibuka.
Mm.
Na kule kuibuka kwa mambo kunazidi kuvuruga akili zetu.
Unakuwa hujui ushike lipi.
Washaelewa. Ushike lipi? Mara hichi, mara hichi, mara hichi, mara unakuta akili zimevurugwa. Na akili kishavurugwa unajikuta kwenye kipindi ambacho unaona hichi ndo bora kuliko hichi ambacho kina maadili mazuri, ambacho wazazi wako wamekulea kwenye mazingira hayo, wamekufundisha, wamekupa maadili yaliokuwa mazuri ili ukikua uishi katika mazingira mazuri. Wewe umedharau kwa sababu ya ule utandawazi wa mambo. Unajiona kwamba pengine haya hayana umuhimu wowote. Kwa tunawashauri vijana waachane na mahusiano ya kimapenzi ambayo hayana ndoa, yana madhara makubwa sana. Kama wewe unajihisi kupenda, basi penda, weka ndani. Ushafuata vizuri?
Kama unajihisi kupenda.
Penda, weka ndani, na sio kupenda unaweka barabarani.
Mm.
Ushafuata? Yaani unaposema kupenda na kuweka barabarani, maana yake kwamba unatongoza. Yaani wewe muda wako unajua tu kwamba kwa wiki saa fulani muda fulani nitakutana na mpenzi wangu, sio mke wake, mpenzi wake. Na yule mpenzi wake anajua kwamba kwa wiki mimi na mpenzi wangu wa kiume tunakutana mida fulani sehemu fulani, tutakula kadha wa kadha, tutakunywa kadha wa kadha, tutafanya kadha wa kadha. Yaani mtu anashughulisha kichwa chake kuhakikisha hiyo siku ambayo wameiweka maalum ya kukutana, yani iwe siku adhimu, siku yenye mambo mazito mazito
Mm. Alafu kesho anaenda kushindia ugali nyumbani kwake.
na mchicha tena. Ushaelewa vizuri Sheikh?
Eh.
Kwa nini? Kwa sababu ya kuadhimisha vitu hivi katika mazingira ambayo sio salama. Tuwashauri vijana waachane na mahusiano ya kimapenzi ambayo hayana ndoa. Tunapenda vijana tukiwa wote tumeoa au vijana wa kike wote wameolewa, mazingira yetu yatakuwa vizuri, akhlaki zetu zitanyoka. Chanifuata vizuri? Kwa sababu huwezi ukasema mimi nina tabia nzuri wakati ushasaliti wasichana watano. Mimi nina tabia nzuri, ushawaambia wasichana 10 watoe mimba.
Mm.
Mimi nina tabia nzuri, wakati wewe unaumiza nyoyo za mabinti wa watu, huna tabia nzuri. Lakini ukioa, kiweka ndani, utajua kwanza thamani ya wanawake.
Alafu kama umeoa, uzuri mwingine hapa nigusie kidogo. Kama umeoa hata ukiwa na watatu, wote wanajijua kwamba sisi bwana tuko watatu.
Naam. Watatu.
Ila bwana ukiwa na kabla hujaweka katika mfumo rasmi, huwezi kuambia kama nyinyi mko watatu.
Uwezi vurugu.
Kunakuwa na bonge la ugomvi.
Na utakuwa yani simu yako itakuwa kama kituo cha polisi. Bora kituo cha polisi watu wanakwenda kufanya visit. Bora kituo cha polisi watu wanakwenda kufanya visit.
Wanaenda kutafuta usalama.
Yaani simu yako wewe itakuwa kama jiko la mkaa wa moto. Mtu hawezi akadumbukiza mkono wake kwenye jiko la mkaa, sasa anajua nitaungua. Kwa sababu gani? Huna usalama. Muda wote unafikiria kila mtu utakayemuona kwako anapendeza, anavutia. Unakwenda. Kwa sababu huna mpangilio. Kwa vijana tuishi katika mazingira ya kupendana, mahusiano ya kimapenzi ambayo ndani yake yana ndoa. Tutathaminika sana na maisha yetu yatapendwa na Mwenyezi Mungu, na tutakuwa karibu na Mungu wetu aliyetuumba sisi. Na tuache kupenda mahusiano ambayo hayana ndoa, yana madhara.
Umenikumbusha uliposema simu. Sasa hivi vijana wana msemo wao, wanasema sasa hivi mchawi simu tu, namba.
Unasikia?
Shapata namba ya simu, basi mambo yote umemaliza.
Unamaliza kila kitu.
Ehe. Na mtazamaji wa Africa TV2, kipindi hewani ni Vijana Wetu, na leo niko na mgeni hapa anaitwa Sharif Al-Bashir Abdallah, tukijadili mada inasema kwamba je, ni sawa vijana kuweka siku maalum ya kupendana?
Al-Bashir Abdallah.
Tunaangalia mapenzi kwa ujumla na tumezungumza mengi, lakini kutokana na sisi binadamu tumechoka kidogo, tupate maji mawili matatu. Kwa hivyo tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea mambo mazuri yatafuata, na wewe pia utapata nafasi ya kushiriki nasi moja kwa moja kwa kupiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako. Halikadhalika pia tutumie ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook, nasi tutauona na tutausoma kwa uzuri kabisa. Kama kuna maoni, ushauri ama chochote cha kueleza kuhusiana na mada hii ama kipindi hiki kwa ujumla, tupigie simu na pia tuandikie katika ukurasa wetu huo wa Facebook. Usiondoke hapo ulipo. Mimi naitwa Muhammad Mdose.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa munaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfau malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndani ya wiki nzima katika jamii yetu kuna matukio mengi muhimu mazuri ya kufurahisha, yapo ya kuhuzunisha, yapo ya kujifunza pia. Hapa tutayadadavua, tutayachimba, kisha tutayatazama kwa jicho la kifasaha. Ungana nami Ayubu Mgema katika matukio ya wiki nzima hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wasahlan mtazamaji, tumerejea tena katika ngwe ya pili ya kipindi hiki cha Vijana Wetu, na kama ulikuwa nasi tangu mwanzo, basi utakuwa umefahamu mada ambayo tunaizungumza hii leo. Lakini kama ndio kwanza unajiunga nasi, mada tunazungumza, je, ni sawa kwa sisi vijana kutenga siku maalum ya kupendana? Tunaangalia hapa generally kabisa masala ya mapenzi, kupendana ni kupi. Niko na mgeni wangu hapa anaitwa Sharif El Bashir Abdallah, tukijadili mada hiyo kwa upana wake. Tumeangalia mahusiano ni nini, aina za mahusiano tayari tumeangalia, lakini katika jambo lolote ambalo lipo alikosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo katika nguo hii ya pili tunaangalia changamoto za zote, aina zote za mahusiano ambayo hapa mgeni wangu ameyataja, mahusiano ya ndani ya ndoa na mahusiano ya nje ya ndoa.
Naam.
Ameelezea faida lukuki ambazo zinapatikana katika mahusiano ya ndani ya ndoa, lakini tukaja tukuyaangalia mahusiano ya nje ya ndoa, tumeona ni pressure tupu, hayafai.
Kweli.
Na kama Mwenyezi Mungu alivyokataza basi, na tukaangalia kwa jicho letu la kibinadamu, tumeona kwamba huku pia ni majanga.
Na sisi tukataze.
Watu wanakesha usiku wanawaza, si nani kaenda wapi, si nani katembea vipi, kisa tu mapenzi ambayo hayako.
Naam. Naam. Hayako kwenye ndoa.
Lakini sisi ambao tupo katika ndoa, mimi nipo huku, lakini nikimwambia mama Kian niko sehemu fulani, wala hataki ushahidi.
Ni mtihani kabisa. Subhanallah.
Lakini kwa wale ambao wako nje ya mahusiano ambayo si rasmi, atakwambia tu mapicha WhatsApp, uko wapi bwana, nasikia kuna kelele hapo. Shida yote kwa sababu hakuna utulivu.
Unakuwa huna utulivu.
Naam, tunaangalia sasa, lakini nimfahamishe mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki atapata nafasi ya kushiriki na sisi moja kwa moja kwa kupiga simu katika nambari ambazo ataziona katika skrini yake hapo.
Naam.
Utapiga simu hapo baadaye tutakapokuambia sasa piga simu ili tusikize mchango wako wewe. Sisi hapa tuna haya ya kuzungumza, lakini wewe pia kwako huko una mengi sana ya kuzungumza na sisi na watazamaji wengine wote wakayasikia katika hili tunalozungumza.
Naam, naam.
Je, ni sisi vijana tutenge siku maalum ya kupendana na haya mapenzi ni nini? Maana watu wengine hawaelewi mapenzi nini. Watu wengi wanalia mapenzi ni vipi, kumbe tumekuja kuangalia wanachanganya mapenzi rasmi na mapenzi si rasmi.
Naam.
Lakini El Bashir, katika kila chochote ambacho kinaendelea duniani kunakuwa na changamoto zake.
Naam. Naam.
Hebu tuanze kwanza kuangalia changamoto ya hizi ambazo mahusiano ya ndoa, kwa sababu watu wengi sana wanaingia katika ndoa wanajua kama kuna mchekea hivi kwamba ganda la ndizi wanateleza tu, lakini akiingia siku mbili tatu akiona kugumu, ndio zile ambazo tunasema kila siku taraka zinaongezeka. Hebu tuangalie kwanza, tumfahamishe huyu kijana ambaye tulimpa hamasa aingie, vijana kama kina Abdul Qawi Binego, kina Saleh Bale, kina Shamsi Nyamoga, wao hawajaoa, ni vijana wetu ambao wanafanya kazi hapa wa Africa TV, lakini wao hawajaoa. Tuzidi kuwahamasisha, tumehamasisha kwamba waingie katika ndoa. Je, huko katika ndoa ni raha tu, hakuna changamoto?
Katika mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo ndani ya ndoa yana raha nyingi na changamoto nyingi, lakini changamoto zake ni afadhali kwa sababu ndani yake zinakupa thawabu na faida kubwa. Unapokutana na changamoto katika mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo ndani ya ndoa, unazidi kutanua akili zako, na kule kutanua akili ndo kujua kwamba baadaye nisije nikajikuta tena nafanya hichi kitu ambacho kidogo nimetoka kukifanya. Kunajikuta maisha yako yanakuwa akili zinaongezeka kila kukicha. Kwenye changamoto, kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo ndani ya ndoa kuna changamoto. Alamthila, mnaweza mkakorofishana kwa sababu fulani fulani tu. Ushanipata?
Kwa sababu kila mtu ana tabia zake na kila mtu ana hulka zake.
Ana tabia zake. Unajua ni watu, ana huluka zake. Watu wawili ambao walilelewa tofauti wanakutana ukubwani na wanaelewana. Hawa watu wape sifa kubwa sana na wanastahili kupewa saluti.
Tabia mbili tofauti, mazingira tofauti, wengine hata kabila tofauti, mataifa wengine tofauti.
Tabia mbili tofauti inakaa pamoja, mazingira tofauti, ushaelewa, lakini mataifa tofauti wanakuja kujenga familia ambayo inakuwa ni familia yenye kueleweka na kuthaminika. Hawa watu wanatakiwa wapewe big up kwa sababu wamefanya jambo ambalo kidogo pamoja na changamoto zao wanazokumbana nazo. Kwenye maisha ya mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo kwenye ndoa, mnaweza mkakorofishana. Pengine mkeo anaweza akakosea, kapokea simu from nowhere, wewe ukasikia alo alo, akakata. Umesikia tu kwa hivyo. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi. Pengine mkeo anaweza akateleza hata katika kupika. Kaona bwana mchanga mbona?
Mbona chumvi hamna? Changamoto pia zile.
Eh.
Pia kuna changamoto zingine ambazo unaweza kukumbana nazo, mkeo kukuchunguza sana zaidi hata ya polisi wanavyokuchunguza. Yaani mkeo ukivaa anachunguza, ili mume wangu anavaa ili vazi leo kuna nini?
Mm.
Ushaelewa vizuri? Changamoto zipo. So unaweza ukashangaa kwa nini wananichunguza, nimevaa nimependeza, mke wangu hutaki. Sio kwamba hataki, bali kuna kitu kinaitwa wivu Sheikh. Mtu anakupenda kiasi ambacho anaona hata ukivaa vazi linalopendeza anajihisi yeye ataibiwa huko.
Kinamkereketa, ataibiwa.
Changamoto pia hizi.
Eh.
Pia kuna changamoto zingine, unaweza ukamwona mkeo anakwambia bwana, leo umepata pesa kidogo, unanunua chakula, kile chakula ulichonunua kwa pesa kidogo hakijampendeza mkeo, mimi sijakipenda. Changamoto pia hizi. Unaweza ukajikuta mara mnajikuta kwenye mazingira ambayo kidogo hatuwezi kuelezea kila kitu kwa kutokana na uhalisia wa hali, kwa sababu kwenye mahusiano ya ndoa mna mambo mengi.
Naam, naona kuna mtazamaji kwenye line. Salamu alaikum.
Naam.
Hello mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baba Kia,
Aha, brother, karibu sana.
asante sana. Kwanza awali ya yote ni kupongeze kwa kuandaa mada bora ambayo inaendana na wakati husika tuliokuwa nao, lakini pia ni
Naam, itakuwa vizuri ukajitambulisha, amesha kufahamu lakini mtazamaji hajakufahamu.
naitwa Ayubu Mgema, lakini pia ni mpe pongezi mgeni hapo Sheikh Sharif nani Al-Bashir, Allah ampe umri mrefu,
Naam. Al-Bashir Abdallah.
Amin, amin.
kwa sababu hivyo ambavyo wanavyovizungumza ni moja kati ya vitu vingi ambavyo vijana wanaweka appointment nyingi kukutana kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitoe pongezi, kongole kwenu na kwa timu nzima Africa TV ambayo wameandaa madai.
Yes.
Mimi mmoja kati ya watu ambao nimefaidika nao. Kwa hiyo hongera sana kwako na kwa mgeni hapo, Allah awajalie kila la kheri.
Yes.
Amin.
Naam, shukrani sana. Na kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anaongea ni baba wa watoto wawili, Baba Rauhia na Baba Rahmi.
Twaibu, hapo umeyataja vizuri sana, mashallah
Na kwa hiyo ni faida kwamba nawe upo katika ile chama cha mahusiano ambayo yako halali.
Naam, naam.
kabisa, yamepigwa muhuri, yani anatambulika hadi siku ya Kiyama.
Naam, bila shaka naona shemeji iko karibu hapo.
Naam, anafurahi.
Ehe, ehe.
Ni jambo jema Sheikh. Ni jambo jema.
Shukrani bwana Sheikh Gharib, shukrani sana bwana.
Amin.
Shukrani. Huyo ni Ayubu Mgema, ni mmoja wa wafanyakazi wa hapa Africa TV.
Haya.
Naam.
Ni kama ilivyokuwa kawaida yetu kwamba hata tukiwa nyumbani tunafuatilia televisheni yetu, na mada yeye amezidi kuigusia kwa undani kabisa katika kile ambacho wewe umekielezea.
Naam. Naam.
Mhm. Kwenye laini, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani brother na unapiga simu kutoka wapi?
Hapa napiga. Waalaikum salaam.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi brother?
Hapa niko jimbo la Tabora, lakini kimakazi nyumbani niko Ndoa.
Aha, uko Tabora eh? Naam, karibu sana. Tunahitaji maoni yako, ushauri wako, chochote kile kuhusiana na mada ambayo tunaizungumza hii leo.
Naam. Naam, yaani mimi niseme hivi.
Naam, tunakusikiliza shehe wangu.
Naam, nashukuru, asante kwa mada. Nashukuru, nina umri mkubwa na miaka kama 58, lakini kwa mada mnayoongelea,
Yes.
naam, mada ni nzuri, ina mafundisho na vijana wengi, hebu waizingatie, turudi katika mambo ya kheri ili aje Allah atushushie na neema zingine.
Naam.
Amin. Shukran sana brother kwa kile ambacho umetuelezea. Karibu sana Africa TV, endelea kutazama.
Nashukuru na namshukuru na Ustadh Sharif.
Shukran sana. Bila shaka amezipata salamu zako.
Haya, nashukuru kheri. Haya, asante asante, kipindi kiendelee vizuri.
Ah, shukran sana.
Haya, nashukuru, asante.
Haya. Amesema yeye ni umri kidogo umeenda, lakini mada ameielewa kwa sababu anaangalia vijana wengi jinsi wanavyoishi, wanapenda sana vitu ambavyo vile umevizungumza.
Wameharibika.
Changamoto hizi.
Ndio hizo changamoto ambazo tunaendelea kuzitaja. Ushanifuata Sheikh?
Mm.
Kwa hiyo kwenye ndoa mna changamoto zake. Ushanifuata vizuri, changamoto zipo, unaweza mkakorofishana kikauli, huyu akazungumza hichi, wewe mume hujakipenda, mke akazungumza mume hujakipenda, ko ukajikuta kidogo unaona kwamba ni mtihani, lakini ni changamoto ambazo zinavukika na zinakupa upewa Wa kufikiri, na unajikuta katika mazingira ambayo kidogo upo kidogo una tafakari kwa ziada na kujua kwamba baadaye nisije nikajikuta tena kwenye kosa kama hili. Kwa namna moja ama nyingine, katika mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo kwenye ndoa yanamfanya mtu aishi katika mazingira ya kujitegemea. Shanifuata vizuri?
Mm.
Unaishi kujitegemea kwa maana kwamba unajua kwamba nitaamka asubuhi, chai ya nyumbani kwangu itakuwa nini?
Mm.
Mchana mke wangu atakula nini? Huyu mke wangu ni mjamzito, atajifunguaje? Hiyo siku ya kwanza kwenda hospitalini itakuwaje? Ni changamoto pia. Akishajifungua mara kuna hichi, kuna hichi, akiwa mjamzito mara nini, unajikuta mambo ya akiwa shajifungua mtoto ndo analea ananyonyesha, unajikuta mambo yanakuwa kidogo changamoto pia zile, lakini ni changamoto ambazo zinakupa wewe uwezo wa kutanua fikira zako na akili zako ili upate kujua maisha ni nini na vipi natakiwa niongoze maisha.
Yanaendaje?
Ushanifuata vizuri? Changamoto hizi zipo nyingi na mambo mengine mengi yanajitokeza, watu kukorofishana, lakini changamoto hizi tunaambiwa kwamba zina manufaa kwa sababu kukwaruzana na mkeo tu kwenye viganja vya mikono, sijaongea kupapasa, maana kupapasa wanatumia wale watu ambao wapo kwenye mahusiano ambayo ni ya kimapenzi ambayo hayapo kwenye ndoa.
Si rasmi. Mm.
Kule kukwaruzana na mkeo kwa maana kwamba mnashikana viganja vya mikono, mnaandikiwa thawabu. Ukimtazama mkeo mkatabasamu nyote, mnaandikiwa thawabu.
Mhm.
Unaona vitu vizuri vipo kwenye ndoa, Sheikh, vitu vizuri. Ukimnunulia zawadi mkeo, ua tu, ua ili ua, unaandikiwa thawabu, unapata malipo na unajikuta furaha muda wote. Yaani Mwenyezi Mungu anaifanya nafsi yako inakuwa na furaha na mwenza wako anakuwa ana furaha kwa muda wote, kwa sababu anajikuta mume wangu ananishughulikia, mke wangu ananishughulikia, mke wangu ananijali, hataki nivae vazi chafu, hataki kuniona mimi nakaa kaa tu hivi bila kujishughulisha na chochote.
Mm.
Kwa unajikuta mambo yanakuwa mazuri. Msiba uliopo na dhiki na matatizo ni kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo hayana ndoa.
Si rasmi yale ambayo tunaweza kusema hivyo.
Ehe, si rasmi.
Mm.
Hii inampelekea kwanza mtoto awakimbie wazazi wake bila mpangilio. Unajua, napozungumza kuwakimbia, nadhani watu wengi watashtuka. Watoto wanawakimbiaje wazazi wao bila makosa?
Mm.
Inatukia kijana au binti, naelezea kwanza mabinti kwa sababu mabinti wengi ndio ambao wanahitajika.
Naambiwa kwenye line kuna mtazamaji kule. Salamu alaikum kwenye line.
Naam, wa alaikum salam sheheri.
Kheri, unaitwa nani brother, unapiga simu kutoka wapi?
Na simu kutoka Musoma, naitwa Hamidu Sadi.
Aha, kutoka Musoma. Karibu sana. Una maoni, ushauri ama mchango wote? Naona brother ametoka kwenye line kutoka Musoma. Naona kuna changamoto kidogo ya network.
Na kwenye mahusiano ambayo sio rasmi, watu wanapendana lakini hawapo kwenye ndoa, inawafanya wengi katika vijana kuwakimbia wazazi wao, kujikuta wapo wanaishi na hawana ridhaa ya wazazi wao, hawana radhi maana yake.
Tuendelee. Mm.
Utamkuta binti kesha baleghe, olewa mwanangu, mimi yule mchumba mlonitafutia mimi sijampenda.
Mm.
Ushanifuata eh? Ndo kizingizio kikubwa ambacho huwa wanacho mabinti. Mchumba mimi siwezi kutafutiwa mchumba, nitatafuta mwenyewe na siye mwenyewe.
Kwenye line, salamu alaikum. Oh, naona amepotea kwenye line.
Amepotea. Ushanifuata? Yaani kwamba mimi sitaki kutafutiwa mchumba. Huyu binti utajikuta baadaye hataki kuolewa, anaishi kwao. Umri wake unambidi tu awe kwenye ndoa, asimamiwe. Kuna vitu vingi anahitaji mtoto wa kike: kuvaa, kupendeza, kujipaka mafuta, kuishi katika mazingira ambayo ni ya furaha. Sasa ataona kwamba vitu hivi havipati tena kwa wazazi wake, kwa sababu umri wake kidogo umekuwa juu.
Nishakuwa.
Wazazi wana watoto wengine wadogo wanatakiwa washughulikie. Mtoto wa kike atachukua hatua ya kutoka nyumbani kwao akatafute chumba apange.
Mhm.
Mtoto akishatoka nyumbani kwao, kwa sababu anajikuta mimi kuhudumiwa na wazazi tena umri huu unaona kwamba ni kero kuwaudhi wazazi, wao itabidi aende akapange. Akienda kupanga huko anakokwenda sasa, ana msimamizi, ana mlinzi, ana mchunguzi, anajikuta yeye sasa mwanaume yeyote kwake ni sawa, atapendana naye.
Kwenye line, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum kwenye line.
Hello.
Naam, tunakusikia uzuri kabisa. Tuko tayari kupata maoni yako na ushauri wako. Hello.
Ametoka.
Naona naye ametoka kidogo, tunaomba radhi, kuna changamoto kidogo ya network. Kila kitu kina changamoto zake, kama changamoto za ndoa, lakini tumebaki kama dakika 3 hivi.
Naam. Umeona Sheikh?
Tuguse haraka haraka hii changamoto za
Katika hizi dakika 5 kuna changamoto, mtoto kuishi kivyake vyake, binti kuishi kivyake vyake. Changamoto kubwa ambazo zipo, utamkuta binti yani atakubali kumpokea mwanamme yeyote kwa sababu apate 30,000 ya kulipia chumba. Atakubali kumpokea mwanaume yeyote afanye naye mahusiano yale mapenzi kwa sababu inambidi yeye avae vazi zuri aende akasherehekee kwenye sikukuu ya Valentine Day. Yaani mtu anajikuta kwenye mazingira ya kwamba hawezi kujiongoza na kufuata kitu kilichokuwa sahihi.
Tuna mtazamaji kwanza, nadhani huyu mtazamaji wetu wa mwisho, simu ya mwisho kwenye line.
Atakuwa naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam brother, karibu tena. Unaitwa nani?
Unaongea na Mubaraka kutoka Dar es Salaam Mbagala.
Mubarak kutoka Mbagala, Dar es Salaam. Tuko tayari kupata maoni yako na ushauri wako kuhusiana na mada hii ambayo tunaizungumza hii leo hapa.
Na mada ni nzuri mashallah,
Naam.
Naam, shukrani.
lakini nimsaidie shekhe kidogo au nimuongezee kitu hapo.
Naam.
Naam, naam.
Na kosa kubwa kabisa ni msingi wasichana wamekosa. Kwa hiyo wazazi ndio wakulaumiwa, sio watoto, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila kinachozaliwa chazaliwa kwenye maumbile ya Uislamu. Wazazi wake wawili ndio watamfanya mtoto yule ima awe Mkristo kwa maana ya Mnasara au Majusi na kadhalika. Ilaiti kama wazazi wangelisimama vizuri, mtoto yule angetambua ni nini ndoa. Pia kama wazazi wangemsimamia vizuri, mtoto yule angetambua ni nini ushauri na maoni na mapendekezo ya mzazi. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo kwa ufupi tu kabisa ni wasihi wazazi wenzangu ama wazazi wetu wawalee watoto tangu wako wadogo, wawape msingi uliokuwa imara, baadaye wapate kuja kuwasikiliza, kwa sababu watoto hawasikilizi wazazi kwa kuwa hawajatambulishwa mzazi ni nani. Mimi binafsi siwezi kukataa mawazo ya mzazi wangu kwa sababu namjua mzazi wangu ni nani, kanizaa, kanilea, kanitangulia kimaisha. Lakini hiyo itakuwa kama kisa kile alichokwenda kushtaki yule baba enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba alikwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mwanangu hanijali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeuzia kibao akamwambia, wewe ndio hukumfundisha kukujali huyu. Kwa hiyo nimshauri shekhe kidogo hapo kwamba kosa kubwa kabisa ambalo linasababisha ndoa zisiwepo kwa kipindi cha sasa, wanawake wengi kweli hawataki kuolewa. Tena mwingine akwambia maneno machafu ambayo hayana kichwa wala miguu, kwambia waliokuwa kwenye ndoa wataka kutoka, mimi niingie kwenye ndoa natafuta nini?
Naam.
Kwa hiyo na shauri wazazi, tusichukue muda mrefu, na washauri wazazi walezi wawafundishe watoto maadili ya Uislamu. Mtoto yeyote atakayelelewa kwenye mazingira ya Kiislamu anakuwa anashaurika, kinyume na hivyo anakuwa hashauriki. Ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barakallahu fikum.
Wa alaikum salam.
Shukrani sana brother kutoka Mbagala, na hii ndo tunachokipenda katika kipindi hiki.
Naam.
Tunachukua maoni ya sisi tunazungumza hapa, alafu tunashirikisha watazamaji ambao wanatazama nao.
Na maoni yanatoka nje.
Naamini kuna wengi wana maoni mengi sana na ni mazuri kama brother kutoka Mbagala hapa ameelezea, lakini kutokana na uchache wa muda tuombe radhi mtazamaji anayepiga hivi sasa.
Naam.
Tumalize malize sasa. Tumeangalia changamoto za pande zote mbili, mapenzi yasiyokuwa rasmi na mapenzi ambayo rasmi.
Naam.
Sasa kupi kwenye uafadhali hapa, ambaye huyu anaishi katika ile rasmi ama asiokuwa rasmi? Bila shaka mtazamaji amepima wewe ulichokieleza, lakini wewe kama mzungumzaji mkuu utupe uafadhali uko wapi, ili katika wale ambao hawajaoa waelewe vizuri kabisa.
Na washauri vijana wote wa kiume na wa kike, Mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo kwenye ndoa ndiyo mahusiano mazuri na changamoto zake ni sahali. Na mahusiano ambayo ni mahusiano ya kimapenzi hayapo kwenye ndoa yana dhiki, yana karaha na madhara yake ni makubwa. Na wale ambao hawataki kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo ndani ya ndoa, maanake hawataki kuingia kwenye ndoa, na washauri ni bora wasiingie kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo hayana ndoa, wakae wasubiri vivyo hivyo mpaka pale watakapowezeshwa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo yana ndoa. Hili litaweka heshima ya vijana kuwa imara na nafasi yake, pia itatufanya sisi vijana tujielewe na tujitambue, na pia itatuondoa aibu usoni kwetu. Shukrani.
Kwa maelezo yako yote ambayo umeyazungumza hapa, nimekuja kupata jibu moja kama tulivyosema, je, ni sawa sisi vijana tutenge siku maalum ya kupendana? Nikaona kwamba tuwe tunapendana siku zote, lakini kama ulivyosema, ukimfanyia hivi mke wako atafurahi, ukimfanyia hivi mke wako, mke akimfanyia hivi mume wake atafurahi.
Naam.
Jambo hilo kama ukilifanya kwa siku moja, alafu siku zilizobaki
Ni mtihani. Bora uwe nazo kwenye maisha yako yote na sio kwa siku moja.
siku zote. Mimi nakushukuru sana Sheikh Sharif El Bashir.
Na mimi pia nakushukuru. Barakallahu fik. Jazakumullahu khair. Naam.
Nimekuita Sheikh, ni kijana mwenzetu.
Naam, inshallah.
Ehe.
Shukran sana. Allah azidishe khairi.
Naam, la usiseme nimekuita Sheikh ukajua labda nimekufanya mzee. Na mtazamaji, shukrani sana. Na ndo hivyo tunamaliza kipindi chetu hii leo cha vijana wetu. Tulikuwa tukijadili mada inasema, je, ni sawa kwa sisi vijana kutenga siku maalum ya kupendana? Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa, nilikuwa na ndugu yangu hapa brother Sharif El Bashir
Al-Bashir Abdallah.
Africa TV.
Abdallah.
Naam.
Mimi naitwa Muhammad kwa mara nyingine. Nikwambie pia hapo kesho saa 6:30 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa live kwa ajili ya kipindi cha Ijumaa kwenye hutuba ya Ijumaa tutakuwa live. Kwa hiyo kwa wale ambao hawatopata nafasi ya kwenda msikitini, wawe mbele ya television zao waweze kutazama matangazo haya kwa kufahamu kile ambacho kinaendelea katika mimbari za Ijumaa. Itakuwa ni kheri kabisa kwa wale ambao mmekosa kudiriki Ijumaa msikitini, basi
Naam, naam. Wasikilize mawaidha kupitia runinga inshallah.
television. Naam, shukrani sana mtazamaji, na nikutakie tu utazamaji wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa Africa TV2. Saa 3:30 ni kipindi cha Niashirie, kwa hiyo usiondoke hapo ulipo.
Shukran.
Shukrani sana Sheikh.
Jazakumullahu.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100.